Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutoka Ikulu Dar es Salaam, Tanzania, tunaelezwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli amemteua Dr. Musa Daniel Budeba kuwa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi imeeleza kuwa uteuzi wa Dr. Budeba umeanza tarehe 15 Novemba 2019. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Budeba alikuwa mhadhiri wa idara ya uhandisi wa kemikali na madini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Ni taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa tarehe 15 Novemba mwaka huu.
Ni wakati wa harakati za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kama mnavyofahamu, kipindi cha kampeni kinapofika, kila mwenye nia ya kugombea nafasi fulani ya uongozi huwa anawatafuta watu ambao anaamini watamuunga mkono. Mimi pia kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 nilifanya hivyo. Nilikwenda kwa Mzee Mwinyi, nilienda kwa Mzee Mkapa na nilienda kwa Mzee Kikwete. Kwa kuwa leo ni siku ya Mzee Mkapa, naomba mniruhusu niwaeleze kilichonipata kwa Mzee Mkapa nilipokwenda kumweleza nia yangu ya kutaka kugombea urais. Kwanza kabisa, wakati mimi nataka kwenda kwa Mzee Mkapa, nikagundua kuwa wagombea wenzangu karibu wote wa CCM walikuwa tayari wameshaenda. Hapa ikanikumbusha historia kwenye Biblia ya Isaka na Yakobo. Hata hivyo sikukata tamaa, nami nikaenda na kumweleza Mzee Mkapa kuhusu dhamira yangu ya kutaka kuwania urais. Kwa dakika kadhaa Mzee Mkapa hakunijibu kitu. Na unajua unapoenda kwa mtu unaeleza halafu hakujibu kitu, psychologically unaanza kujiuliza, je, umefanya nini? Unajuta saa nyingine hata kwenda kumuuliza hiyo issue. Lakini baada ya kitambo kidogo kupita alinijibu. Nakumbuka maneno yake na nukuu, "John, kamtangulize Mungu. Kama dhamira yako itakubalika na Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Kinyume chake hutaweza, haitawezekana." Mwisho wa kunukuu. Kusema kweli nilichanganyikiwa kidogo, nisielewe anamaanisha nini, kwa sababu binafsi nilitarajia atasema ataniunga mkono au la, lakini akaniacha kwenye mataa hivyo. Hata hivyo nikachukua ushauri wake wa kumtanguliza Mungu na hatimaye nikachaguliwa kuwa rais wa awamu ya 5 wa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana Mzee Mkapa. Namshukuru sana Mzee Mkapa, na kwa ujumla naweza kusema kuwa kwa kipindi kifupi nilichomfahamu nimeweza kugundua kwamba Mzee Mkapa ni mcha Mungu na ni mtu mwenye kumtanguliza Mungu kwenye masuala yake mengi. Ni msomi mzuri, ni mtu mwenye kujiamini, ana msimamo na anayejua mwelekeo anaoutaka. Ana upendo wa kweli na sio mnafiki, mtulivu kwa mambo ya kitaifa, mzalendo, mwanafunzi mwadilifu wa sera na falsafa za baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na pia ni mwanadiplomasia mzuri. Wakati wa uongozi wake nchi yetu ilipata mafanikio mengi makubwa, ikiwemo kusamehewa deni la dola za Marekani bilioni 3 kati ya dola za Marekani bilioni 7 chini ya mpango wa HIPC uliosimamiwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Mapato ya serikali kwa mwaka yaliongezeka Kutoka dola za Marekani 612,587 mwezi Disemba 1995 hadi kufikia dola za Marekani 1,796,862 mwezi Disemba 2005. Aidha, wakati wa Mzee Mkapa anaingia madarakani, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa inatosheleza mwezi mmoja, lakini wakati anaondoka aliacha hazina ya kutosheleza miezi mitano na siku 3. Mzee Mkapa pia alifanya jitihada kubwa za kuondoa umaskini nchini kwa kuanzisha programu mbalimbali ambazo zingine zimetajwa za kuondoa umaskini, ikiwemo mkakati wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini Tanzania MKUKUTA, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA, pamoja na mifuko ya kusaidia kaya maskini Tanzania Social Action Fund TASAF, ambao ulisaidia kupunguza umaskini. Zaidi ya hapo, mzee alijitahidi sana kuimarisha miundombinu kama ambavyo tayari nimeeleza, pamoja na kuanzisha TANROADS na pia kuboresha huduma za jamii ikiwemo elimu kwa kuanzisha programu ya maendeleo ya elimu ya msingi na sekondari PEDP na C na SEDP ambazo zilisaidia kuongeza idadi ya wanafunzi wa shule za msingi kutoka milioni 4.8 mwaka 1995 hadi kufikia milioni 7.5 mwaka 2005. Aidha, aliendelea kutunza amani na umoja wa Watanzania. Tunakushukuru sana Mzee Mkapa. Waheshimiwa viongozi, hizi ni sifa na mafanikio machache yanayomhusu Mzee Mkapa, na ni kwa kuzingatia hayo yote nimefarijika sana kuona Mzee Mkapa ameamua kuandika kitabu chenye kuelezea historia yake pamoja na utumishi wake ambacho amekipa jina My Life, My Purpose, A Tanzanian President Remembers. Nina matumaini makubwa kuwa kupitia kitabu hiki Watanzania wengi na dunia kwa ujumla wataifahamu vizuri na kumfahamu vizuri Mzee Mkapa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa haraka haraka nimekipitia kitabu cha historia ya maisha ya Mzee Mkapa. Japokuwa bado sijakimaliza, nimefarijika kuona kuwa mambo mengi niliyoyaeleza yamo kwenye kitabu. Mathalani kwenye sura ya kwanza na ya pili, Mzee Mkapa ameanza kwa kugusia masuala ya imani na kufanya kazi, a test of our faith na pray and work. Hii inadhihirisha kuwa ni kweli kwamba Mzee Mkapa ni mcha Mungu na ameelewa kwenye misingi ya ucha Mungu utotoni. Nilicheka kidogo pale nilipogundua kuwa Mzee Mkapa, kama ilivyokuwa kwangu, naye wazazi wake walitaka awe padri, upadri ukamshinda. Na hii ni kwa sababu wanaoitwa ni wengi, wanaochaguliwa wachache. Lakini pia nimefurahi nilipoona ile picha amevaa kaputula na shati jeupe, halafu amechana wei hapa kwenye kinywele akiwa na nywele nyingi. Ile picha nayo imenifurahisha sana. Sikutegemea, na vijana wengi inawezekana hawategemei kama Mzee Mkapa ameshawahi kuota nywele hapo mbele. Kwenye sura zinazofuatia Mzee Mkapa ameelezea safari yake na mapitio aliyoyapitia. Kwa ujumla, ukisoma kitabu hiki utaona bayana kwamba kutokana na juhudi, nidhamu na uadilifu wake, mzee aliaminika na kupewa nafasi mbalimbali za uongozi, ambapo alikuwa mhariri wa magazeti ya chama na baadaye ya serikali, katibu wa habari wa Baba wa Taifa, mkurugenzi wa shirika la habari Tanzania SHIHATA, balozi wa Tanzania nchini Canada, Nigeria na Marekani, waziri wa habari, waziri wa sayansi na teknolojia, waziri wa mambo ya nje na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika hili nilicheka pia kidogo kwenye ukurasa wa 115 ambapo Mzee Mkapa kwamba baada ya kushinda kiti cha urais na kuapishwa mwaka 1995 alikwenda kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere kumuuliza namna ya kuunda baraza la mawaziri.
Baba wa Taifa akamjibu na nukuu, "Ben, this is your cabinet, not mine. Your government, not mine. So go and form it." Mwisho wa kunukuru. Nakumbuka majibu kama haya na mimi nilipewa na Mzee Kikwete wakati najiandaa kuunda baraza la mawaziri. Nilifikiri kabla sijaunda baraza langu la mawaziri la kwanza, basi nikamweleze huyu Mzee Kikwete anishauri na kunisaidia. Naye alinifukuzia huko huko mbali, wala hakunipa hata jina moja. Baada ya kumaliza muhula wake wa urais, Mzee Mkapa ameeleza kuhusu shughuli ambazo anaendelea kuzifanya kwa taifa letu na bara la Afrika kwa ujumla kupitia taasisi ya Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa Foundation. Ameendelea kutoa mchango katika jitihada za kuondoa umaskini na kuboresha huduma za jamii. Nakumbuka mwaka juzi nilizindua nyumba takribani 300 zilizojengwa kwa ajili ya utumishi wa afya nchini kupitia taasisi hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.